Maridadi kabisa mtazamaji, moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Mbiu ya mgambo imelia kuashiria kuna jambo. Mimi ni Ben Chumba, hujambo?
Hujambo mtazamaji, shukran sana kwa kujiunga nasi Jumatatu nyingine ambayo tunakutana hapa kwenye Darubini ya Channel 1 tukupashe taarifa ambazo tumekuwa tukizishughulikia kwenye chumba chetu cha habari. Jina langu ni Nancy Okware, naye mtangazaji wa lugha ishara leo hii ni Lensa Odingo.
Safi mtazamaji, moja kwa moja tuangazie taarifa yetu kuu ambapo tunaripoti kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga anasema atatangaza hatma yake ya kisiasa hivi karibuni.
Raila anasema atashauriana na viongozi wengine kama njia moja ya kutafuta mustakabali wake wa kisiasa na ushirikiano baina yake na Rais William Ruto.
Raila alisema haya alipohudhuria hafla ya chakula cha mchana iliyoandaliwa kwa niaba yake na Rais Ruto ya kufunga rasmi kampeni ya uwaniaji wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika ambako Raila alishindwa yapata wiki mbili zilizopita.
Katika ikulu ya Mombasa, Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye amerejea nchini baada ya kushiriki kinyang'anyiro chenye ushindani mkubwa wa uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika ambako aliibuka wa pili. Rais William Ruto aliupongeza uwaniaji wa Odinga akisema ulikuwa usio na kifani ikiwa Odinga angeibuka mshindi.
His candidature brought all Kenyans together. I think his candidature attracted support from the different political sides, people in the opposition, people in government, everybody. We were united behind the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair.
Rais pamoja na Odinga walitoa shukrani zao kwa zaidi ya mataifa 20 barani humu yaliyounga mkono Kenya.
And also thank them that when it became necessary that we make the decision not to have a stalemate and not to end up with a situation where there would be no chair, they also made the patriotic decision to support whoever eventually won.
I want to thank again my brother, younger brother, President William Ruto, who stood by me. He never asked me to run. I announced myself that I was going to run for this position of chair of African Union Commission. And he only came after I made an announcement to say that he was supporting my candidature.
Wakati huo huo, Odinga alipuuzilia mbali madai kuhusu kiasi cha fedha zilizotumika kushinikiza ombi lake la kuwania kiti hicho.
I've seen billions being said, quoted. Somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what?
Waziri huyo mkuu wa zamani ameahidi kufanya mashauriano ya kina na kutangaza hatma yake ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We are available to help the continent of Africa, but more importantly, we are also available for Kenya. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely.
Baadhi ya wafuasi wakuu wa Raila ni wanachama wa baraza la mawaziri kwenye serikali ya Rais Ruto.
We close ranks as a country and focus on what we can do for Kenya. The things that require our collective effort as an administration that is now broad-based.
Tunashukuru Mungu ya kwamba hata baada ya shughuli hiyo mumeendelea kushirikiana, kuongea, kushauriana ili tuweze kusaidiana kama taifa.
John Jacob Kuria, Darubini.